Siku hiyo pa ya leo Vodacom Premier League itaendelea na mechi mbili zitapigwa, timu nne zitashuka uwanjani. Simba Sport Club ndio big match ambayo tunaizungumzia kwa siku hii hapa ya leo, tukiachana na ile ya Tanzania Prison pamoja na Alliance. Basi siku hii hapa ya leo big match ambayo inatazamwa na wengi ni Simba pamoja na Singida United, ambapo basi raundi ya kwanza Shemri Abeid Singida aliweza kulala kwa kuchapa bao 1-0 na alitupia goli hilo alikuwa ni Miraji Athumani. Sasa kwa siku hii hapa ya leo unaenda kupigwa mtanange huo. Simba Sport Club wameendeleza mazoezi ya mwisho, wameyafanya mazoezi ya mwisho ili kujiandaa kwa uzuri kabisa na mchezo huo, na mazoezi yalikuwa ni mazuri. Kunako mazoezi yale ambayo wameyafanya jana jioni yakiwa ni ya mwisho kabisa, walikosekana baadhi ya wachezaji, hawakuonekana kunako mazoezi hayo. Lakini kwa nini wamekosekana? Basi pia wataendelea kukosekana kwa siku hii hapa ya leo kwenye kikosi, hatutapata kuwaona. Ni majembe kweli kweli, lakini ndo kama hivyo, hakuna budi kuweza kuridhika na kile ambacho kitatokea. Bwana, wa kwanza kabisa ni Miraji Athumani. Kama tunavyojua ni majeraha wa muda mrefu, basi ataweza kukosekana kunako mchezo huo. Lakini mwingine, kama tutakuwa tuna kumbukumbu, basi Miraji Athumani ndiye alikuwa nyota mchezo wa Singida United wa kwanza kabisa. Kwa siku hiyo pale leo nyota huyo anapata kukosekana. Lakini mwingine basi ambaye hatutaweza kumuona kwa siku hii hapa ya leo sio mwingine bali ni Saidi Ndemla. Saidi Ndemla anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo, lakini bado hajakuwa fiti mara baada ya kupata majeraha alipokuwa akitumikia klabu yake ya Msimbazi. Alikadhalika hatutapata kumuona Erasto Edward Nyoni ambaye taarifa zake tulikuletea pia alipata kuumia kunako mchezo wa Yanga, na kwa mujibu wa daktari basi anasema kwamba atakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 2 ama siku 14 kwa tafsiri nyingine. Kwa hivyo basi leo hatutapata kumuona Miraji Ndemla, alikadhalika hatutapata kumuona Nyoni, lakini mwingine pia hatutapata kumuona Mzamiru Yassin kunako mchezo huo, na yeye pia alikuwa ni majeruhi tangu mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza dhidi ya Simba mpaka leo hatujapata kumuona na bado anaendelea kuwa na kujiuguza. Kwa hivyo pia yeye kwa siku hiyo hapa leo usitarajie kumuona kunako mchezo huo wa Simba pamoja na Singida United. Hayo ndiyo majembe ambayo basi hatutaweza kuyaona kunako siku hii hapa ya leo. Lakini kuelekea mchezo huo, Haji Sunday Manara kama kawaida yake yeye ameendelea kufanya kazi yake ambayo inamuhusu ya usemaji. Ameweza kuposti mechi hiyo hapo na kusema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameandika kwamba kwetu kuifunga Yanga ni heshima, ila kuchukua ubingwa ndiyo agenda na lengo kuu. Wanasimba, dunia inaendelea, tusiwaze ya nyuma, twendeni kuzisaka pointi tatu za leo versus Singida United. Kwa hivyo anachodai kwamba yeye kumfunga Yanga ilikuwa ni heshima, lakini cha msingi na cha muhimu sasa hivi heshima ile ameipoteza, basi anachokiangalia kuchukua ubingwa ndio agenda ambayo ipo mezani kwa Msimbazi mpaka sasa hivi. Wanasimba wote wajitokeze kwenda kuishangilia ama kuishabikia timu yake itakaposhuka dimbani kukipiga dhidi ya Singida United. Luis Jose Miquissone basi amekuwa midomoni mwa watu wengi kama ambavyo alivyo Morrison kwa upande wa Yanga, basi kwa upande wa Simba ni Luis Miquissone. Wenyewe kunako mchezo wa juzi walikuwa na tofauti gani? Ameelezea basi mchambuzi wa soka hapa nchini Lucky, basi ameelezea kiundani zaidi maufundi ambayo waliyoonyesha juzi ni yapi hasa. Embu basi tuendelee kuifuatilia Dream Online TV. Jose Luis Miquissone leo atafanya nini? Lakini Bernard Morrison kesho na yeye atafanya nini? Sports Lady Ray Kavishe, wacha basi mimi nikupe tofauti kidogo ambayo ilikuwepo juzi kati ya Morrison pamoja na Bernard. Walikuwa na I mean Morrison pamoja na Miquissone walikuwa wana tofauti gani kunako mchezo wa juzi? Acha nikuletee tofauti ambazo nani alikuwa ni bora kuliko mwenzake kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, kaa karibu na sisi live, tutakurushia mchezo wa Simba pamoja na Singida United. Basi utamu, unaomba kwamba utamu wa Morrison Luis ulikuwa hapa.
Zile kelele za mashabiki wa Simba katika kona mbalimbali huku mtaani zinaweza kuwa zimezimwa baada ya timu yao kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa watani zao Yanga katika mechi ya dabi iliyochezwa juzi Jumapili katika uwanja wa Taifa. Katika mchezo huo wa aina yake, Yanga bali ya kupata bao hilo pamoja walionekana kuwa bora zaidi katika maeneo mengi ambayo yalipelekea wao kupata pointi 3 mbele ya watani zao Simba, ambao kabla ya mechi hiyo walikuwa wakipewa nafasi ya kupata ushindi kutokana na matokeo mazuri waliokuwa wakipata kwenye michezo ya nyuma na uimara wa kikosi chao. Katika mechi hiyo basi, Dream Online TV tulikuwa tukifuatilia kwa karibu wachezaji wawili, nyota Bernard Morrison wa Yanga na Luis Jose Miquissone ambaye amepewa jina la Konde Boy kutokea Simba Sport Club, ambapo kila mmoja alitoa mchango wake. Tukianzia kwa Morrison, kiatu alichochezea aliletewa na mkewe nchini Afrika Kusini. Alicheza akiwa na maumivu ya mguu ambayo yalimfanya kukosa baadhi hata ya mazoezi na wenzake kabla, na ndiyo sababu ya kocha kumtumia dakika 55 na kutolewa nafasi yake akiingia Patrick Sibomana. Katika mchezo huo Morrison alikuwa mwiba kwa safu ya ulinzi wa Simba, ambapo aliwapiga vyenga vya maudhui na kuhusika katika mashambulizi hatari. Alipiga pasi 16 ambazo 11 zilifika kwa walengwa huku 5 zikizuiliwa na wachezaji wa Simba. Aliotea mara 10, aliotea mara moja. Lakini tukio lingine kubwa ambalo Morrison alikutana nalo, alipigiwa pasi ndani ya boksi akiwa amepiga shuti ambalo lilikuwa limekwenda nyavuni kama si bora kwa beki wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye basi aliokota mpira huo kwa kuzuia pengine wangeweza kufungwa bao. Baada ya matukio hayo yote alionyesha ubora wake dakika 44 kipindi cha kwanza baada ya kuchezewa faulu na kiungo mkabaji wa Simba Jonas Mkude nje kidogo ya boksi na kwenda kuupiga mpira huo uliomshinda kipa wa Simba Aishi Manula na kutinga moja kwa moja nyavuni. Bao hilo la Morrison lilikuwa ni bora kutokana na aina yake ya kupiga mpira huo ulio kufa na kumshinda Manula ambaye ni moja ya makipa bora hapa nchini, lakini kuendelea kuwapa raha mashabiki wa Yanga ambao pengine walikuwa wakitetea mchezaji wao kufanikishwa na Konde Boy wa Simba. Dakika zake 55 kwenye mchezo huo wa dabi zilikuwa bora, kwani mbali ya kuipa timu yake bao la ushindi, lakini alihusika katika matukio mengi ya kimsingi kama kuanzisha mashambulizi, kupiga pasi nyingi zenye macho, kuisumbua ngome ya ulinzi ya Simba na mambo mengineo, akiweza kucheza na akili ya wachezaji wa Simba, na hata alipotolewa basi waliweza kupumua. Tukirudi kwa Konde Boy Luis Jose Miquissone, haukuwa ni mchezo rahisi kwake kutokana na uimara wa safu ya ulinzi ya Yanga pamoja na eneo la kiungo ambalo lilikuwa chachu ya wao kupata ushindi, lakini waliweza kuwazuia wachezaji wote hatari wa Simba ambao walikuwa wakicheza kwenye eneo hilo. Konde Boy alijitahidi kusababisha hatari langoni mwa Yanga akihusika katika mashambulizi mengi, lakini hakucheza katika kiwango cha juu zaidi pengine kama ambavyo ilitarajiwa na wengi. Alitupia pasi 40 na kati ya hizo 29 zilifika kwa walengwa, wakati 11 zilitibuliwa. Yanga walitumia akili za ziada kuzuia dakika zote 90 na wakaweza. Alipiga shuti kali dakika 29 kipindi cha kwanza ambalo kama si ubora wa Metacha Mnata basi aliyepangua walikuwa na uwezo wa kufungwa bao, lakini aliweza kufanya hivyo tena dakika 39 licha ya safu ya ulinzi ya Yanga kumzuia. Konde Boy licha ya uimara wa Yanga katika maeneo hayo mawili kwa maana ya walinzi na viungo, lakini aliweza kushindana nao na Kuna wakati basi aliweza kuwazidi kwa kupiga pasi na hata chenga ambazo zilikuwa na faida kwa timu yake, ingawa walishindwa kupata bao la kusawazisha au kuongeza wakati wakiwa hawajafungwa. Kiujumla, Konde Boy alikuwa na mechi nzuri, lakini tatizo lake ni kushindwa kutupia tu katika siku hiyo muhimu muhimu ya mashabiki wa Simba. Kuna muda walionekana kumchezea rafu mara kwa mara, lakini kama haitoshi, kila alipokuwa anakwenda au kupokea mpira alikuwa chini ya ulinzi wa wachezaji wa Yanga. Tukirudi kwa Leki ama Loke, basi ameweza kuwachambua. Mchambuzi wa masuala ya soka nchini Dr. Leki Abdalla alisema Morrison alionyesha ubora katika kupiga faulu ya bao ambalo kama si ukomavu wake na umakini basi aliokuwa nao pengine mechi hiyo ingemalizika kwa suluhu. Morrison ni miongoni mwa wachezaji bora wa kigeni waliokuwa hapa nchini kwa sasa na ameonyesha hilo alipopiga mpira ule wa bao kwa ustadi mkubwa ambao kwa wachezaji wa kawaida asingeweza, lakini alikuwa mwiba kwa Simba akiwasumbua mara kwa mara licha ya kutocheza dakika zote 90. Kwangu nilimuona akicheza katika kiwango bora kwa kuhusika katika matukio yote ya msingi, hata akiachana na lile bao ambalo alilifunga ambalo kwa upande fulani basi pia lilitokana na kushindwa kujipanga kwa wachezaji wa Simba ambao walikuwa kwenye ukuta, alisema. Kuhusiana na Luis, kwangu mbali ya timu yake kuonekana kukamatwa na kuzidiwa katika maeneo mengi, lakini kwa upande wake alikuwa akionyesha ambacho anacho kwa maana ya kuchukua mipira mingi katika eneo la kiungo ambalo Yanga walikuwa bora na kupeleka katika eneo la kushambulia. Luis alipiga mashuti ambayo yalipanguliwa na kipa wa Yanga ambao yangeweza kuzaa bao kama isingekuwa hivyo, lakini alionyesha umahiri katika kumiliki mpira na ilikuwa ngumu kuchukua mpira katika mguu wake na alipiga pasi nyingi zenye macho. Kiujumla naye alikuwa bora licha ya timu yake kupoteza, alisema Dr. Leke. Binafsi ni ngumu kuwatenganisha Luis na Morrison kwani kila mmoja anaonyesha uwezo kila ambavyo anapata nafasi ya kucheza, mbali ya matokeo hayo kwenda tofauti kwa timu moja, aliongezea Dr. Lucky. Ndio kama hivyo basi, nimeona nikusogezee hicho ambacho nadhani kitakuwa kina faida kwako wewe mfuatiliaji wetu wa Dream Online TV. Lakini tu unachotakiwa ni kukaa karibu na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata updates za michezo ama za mchezo wa Simba siku hii hapa ya leo, lakini pia mchezo uliokuwa ukipigwa kule mkoani Kilimanjaro katika viwanja vya ushirika pale Moshi, basi uliahirishwa siku ya jana na ukachezwa siku ya leo majira ya saa 3 asubuhi, na mchezo huo umemalizika kwa uzuri kabisa, wakitoka suluhu mbele ya Mtibwa Sugar, suluhu ambayo ni tasa kabisa bila kufungana. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikutakie siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa. Basi.